So guys, we are really really sorry. Manze, hitilafu ya mitambo imetutoa kwenye mtandao. Ah, bana. Ni nini kwani? Yani, hey.
Time content na fulo.
Ai, time manze, hapa alikuwa anatamba mbaya. We are sorry guys, but thank you so much. Hey, wow. We've actually received overwhelming reviews and people just inquiring, kwani mshatoka live? Guys, thank you very very much for keeping it here. Yeah, just you sparing your time for us. Manze, tunashukuru sana. Arthur, we were talking about Ali Salum, Kariobango Shaks and Poster Rengers. And just ulikuwa unaambia kuhusu Ali Salum, hiyo game ambayo amerudi ya FC Leopards.
No.
Yeah.
Yeah, actually alikuwa away for some time. Alikuwa amerudi hiyo game ya FC Leopards. I think you could see vile aliingia kulikuwa na change kubwa sana. The action in the final third. Unajua alikuwa amereplace huyu Andrew Francis Siololo Memusi is a new signing, young boy, I think just from Laser Hill. So ukiangalia Salum amekuwa around for a while. Yeye ako na ile experience, though alikuwa tu Rainbow, but vile ameingia kwa ligi, vile amepick, I think there's something very interesting in our signings wa Rainbow pia. Ukiangalia they have clicked.
Yes, players Like I think there's something about Rainbow and Coach Okumbi was their technical director, right?
Yes.
And actually, I think Mildred Cheche was their coach, ama ndio coach, was their coach. And ukiangalia signings za Rainbow, kama we talk about Ryan Ogam, who I was actually shocked that alikuwa DM, he was a CDM.
Yeah, he was playing in midfield. Saa zingine Yes.
Okere akamchange. And hey, the guy is marvelous. Alafu unaongelea Ali Salum, who is actually a Tanzanian. Na pale Sharks alikuwa ameclick mbaya. God,
Kuna Paul Jawa pia.
Ah, Paul Jawa saizi ameenda Ameenda France.
Ameenda France. Yeah, there's a certain team there. So yeah, there's an interesting thing about our signing.
Fleury.
So they have clicked. And then Salum pia al click and he was a key player. Alishindia I think zenye naweza hesabu ligi tu ikianza inaweza hesabu sita. Alishindia game ya Tusker, that was the opening fixture.
Yeah, Homeboys.
Akawashindia game ya Homeboys na Yeah, that one he scored one goal.
Aliscore brace. It was one goal. Ah, ilisha one, yeah, Yes.
Ilisha 1-0. Yeah, Tusker alifunga brace.
Yeah, Tusker, sorry, yeah.
Tusker led 2-0. Dania akaanzisha, Keith Imbali akaanzisha hiyo comeback.
Ah, Imbali.
Salum akamalizisha. So vile aliingia game FC kulikuwa na changes. Kulikuwa na then it was, I think he was kind of very fast for Gideon Were na Ken Owino.
Ken Owino.
Yeah, well conceded very many fouls, very, very many fouls, and in one instance alikuwa na 1 on 1 na ule Levis Opio, but Levis Opio I think saved the day on that one. Tokea mapema akawa ile ball. Then so yeye kukuja, I think it's a kind of a boost for Sharks. Maybe in the next game he can get them that much needed goal. Wamekuwa wagumu sana kufunga. I think walienda Shabana wakatoka sare ya 0-0, wamekuwa hapa ni FC wametoka 0-0. So kufunga kwao imekuwa very rare. Na vile tumesema chances wana create, na kwanza there's Andres, sensational. Well, Andres, I think he deserves to be somewhere. Mbingu zimfungukie yule kijana.
Zimfungukie. And also, just kuna hii risk ambayo Coach Mluya alichukua when he was playing against Shabana.
Aende mahali. Naam.
Alianzisha, yeah, a young guy, so nimesahau jina ya huyu mchezaji, and also Price.
Price.
No, Price ako na experience kidogo.
Price Msebe, Siololo, kuna Msambai.
I think the second name?
Kevin Msambai from St.
No, No, Msambai has been here.
Anthony.
I think, yeah.
No. Msambai is a new signing. That was his debut.
Na confused na Msamali. Kuna some Msamali.
Kuna Msamali alienda Bidco.
Na I'm confused na huyo.
Now, Msambai alitoka St. Anthony. He very new that hiyo game ya Shabana ilikuwa yake ya kwanza kwa league. Na in such an environment ule Mulia pia is a risk taker, na pia I think anaamini sana system yake na vijana wake.
Ali
So he just does his thing. He doesn't care. As long as umetrain vizuri, I think he just field you. Na ukiangalia pia game zake kila game na tactics zake.
True.
Ukikuja tu umempangia, ukiona tu huyu ndiye atacheza, utapata mtu mwingine hapo. He'll surprise you.
Ameweka mtu.
But akipata tu mtu wa kufinish pale, now that is meeting a Posta side yenye ina concede sana.
Na iko na experience actually.
Yeah, experience iko, but they are conceding very much.
Posta wako na players, yes.
I think is going to get a goal pale, na sijui kwa nini naona sare kwa hii game.
Yeah, this could be a, yeah, inaweza kuwa ni game ya sare kwa sababu ni teams ukiona Posta wanajua wako pabaya. They wouldn't want to go lower. And also Sharks, you know Sharks, sijui most of the time Sharks wangu wanaanza ligi vizuri. But ikifika pale katikati they just get lost. Sijui, help us, because you do a lot of analytical stories and write-ups. Maybe look into that, because for real naona Sharks most All of their seasons wataanza vizuri, they wako pale juu, they are competing and they're thinking, ni kama this time Sharks wanaweza beba. Then from nowhere wako number 13. I've never understood the science behind hiyo as in kubackpedal tu kila season. Unajua?
But they start well, then I think midway through your first leg they get lost.
They backpedal.
Yeah, wana get it happened last season.
Na ndio
Walianza poa.
most Actually most of their seasons.
Oh, yeah, walianza poa, waka lost. Januari kakuja wakaingiza Makwata. You saw the difference.
Akawainua.
Now You see now the difference, I think, in the goal scorer.
Ai, Makwata saved the day. Goal scorer.
Yeah, a goal, Yeah, if Sharks get a goal scorer, I think msimu tukianza ni watu wanaweza, I think wanaweza hata chase league.
A target man. Hiyo ndo issue. Watasumbua.
But another thing yenye naona ni kama I think they are comfortable just surviving. I think they know they are a mid-table team. Then I think pia imeingia kwa players. For them now, wakisha accumulate points enough za kusurvive league,
Wako relaxed.
Now you don't need that's the difference pengine na team kama Gor Mahia. Sasa Gor Mahia ile time nyinyi mnaanza kurelax, ndio sasa Hasa ndio wanakusanya za kushinda ligi.
Wanawakimbiza. Za kushinda ligi.
That's the difference. Na FC pia I think it's some kind of a mid-table team.
Yani Arthur had to put in FC. Hatujafika place FC Arthur please.
Yeah,
Hey, wana FC.
Sawa.
Haijifichi. Sawa sawa. So Nairobi City Stars are hosting Kakamega Homeboys on Friday, on Valentine's Day, at Dandora Sports State, at Dandora Stadium. And City Stars have a new coach in Salim Babu. Ah, no, City Stars, yes, in Salim Babu.
Yes.
And of course we know how Kakamega Homeboys wamekuwa wakifanya vizuri sana. The last game wali lose ni against Gor Mahia. Wameonyesha mchezo mzuri tangu coach Barasa achukue usukani. Hii mechi kiwewe, these are two quality coaches. They have been in the national team. And I think Barasa coached Salim Babu somewhere at Sony.
Yeah, sometimes back, yeah.
Wakashinda ligi.
Yeah, but yes, yeah, 2000 and should be around 2005, around there. Is it 2005 or 2007? I don't remember very well. Around early 2000.
Could be two Yeah. Wakashinda ligi na Salim Babu. So ni mwalimu anakutana na mwanafunzi wake.
Na kina Jokins Atudo. Yeah, mwalimu na mwanafunzi.
Mechi hii, they have lost, City Stars wamempoteza Bajaber to Police. He's magical, but of course kuna wachezaji pale City Stars, yani wanakuchezea ball design nyingine wacha tu. Even under Muyoti they were doing well. We have Kakamega Homeboys on the other hand. They have failed to concede in the last four games. Clean sheets nne zikifuatana, ndio hiyo walikuwa pale chini. Saizi I think wako position, wako half, wako mid, wako table pale juu. Mechi hii labda kiwewe waona vipi? Should we expect goals or is it that game that watu watakuwa na bana tu, mtu hataki kufungwa? Yani sasa tuko second leg, ni kubaya sasa. Homeboys wataki kushindwa na pia pale City Stars wataki kulose. What should you expect from your end?
Watch a town derby. Let's look at. I'm going to look at it in this perspective. Homeboys are not conceding that much. Yeah, because tangu Baraza shift formation hawajakuwa very generous kulet in goals. Hata vile Setuba ameenda bado huyu Masaka ameturn up. I think the defense is solid, so he just came in, he has been comfortable up to this particular point. Now nikiangalia Salim Babu, yeye ni mtu wa kuachilia. Yeye anaachilia.
Anajibamba tu, watu wacheze ball.
Yeah, yeye philosophy yake ni watu wafurahie, tutafute mabao. So I don't expect him to pengine kwenda kwa hii game akisema ati nataka pengine draw ama nataka kudefend against Homeboys. No, not that particular style of play. Then another thing ni Homeboys are not scoring that much. Pia wana struggle in front of goal despite Moses Chuma pengine kuturn up in a few games here and there. So basically our City Stars highly likely watakuwa na a large their share, watataka control proceedings, huh? Because of course style ya player ya Babu. Then Homeboys wataquit on the counter because we have these wing backs in Babu and then kuna huyu Msisi hao wana ukipanda kidogo tu na uache space huku nyuma, they can exploit it because pia hapo mbele kuna watu very physical. Then another thing pia, unajua pia Homeboys wamelose Daddy Ben Stanley, ameenda Homeboys, so they are struggling feel ile number 10 role yenye Stanley alikuwa anacheza because Alikuwa ni kama ame own ile role kwa sababu niliona kuna friend walijaribu pale Oliver Majaka, pengine kocha kwa impressed juu hii game wamecheza, the very last game walianza na Hilary pale, Hilary Otieno. So I think that is a puzzle yenye Okatwa na Baraza wanafaa kusolve for going forward. Then from there, then you can see if they solve that particular puzzle in this game na wafunge City pengine hata bao tu moja, then it will be over for City, because Homeboyz wakikufunga ni hivyo. Then pengine kuna aspect ya fatigue because wame travel away, wamerudi, tena wanaenda.
Yeah, over match day ingine tena, hii ndio ingine wana travel tena.
Unaona, sasa kuna hiyo aspect ya fatigue na City sidhani kama travel, I think walikuwa tu home, They are just so huyu ni mtu ameenda hizo ni four trips.
Wamekuwa tu home, yeah. They're just
I think they'll be going for the third trip, hii ingine ya kurudi, so tena wapate mwingine hapa. So that could play a role in this particular game, because the last time niliona Homeboyz wakitravel hivyo mara mingi sana, I think they made four trips wakicheza na Ulinzi hapa. Very good in the first half. The second half they were chasing shadows.
Second half.
Ulinzi were all over Homeboyz, wakapata equalizer. They were almost winning that particular game. So fatigue might be an issue.
Hey, they were Yeah, in the first leg, totally fatigued. But you've mentioned issue ya Ben Stanley kutoka kwenye team.
No.
But you have Hilary Otieno, Seba. They call him Seba. And I think I watched him your game ya last. I think he was brought in. And Seba is ako vizuri sana.
Yeah, he's a good player, a good creative player. Energy iko pale. I think ball handling yake pia si mbaya, then he can make that killer pass. I think he's equal to the task. But pengine labda hajakuwa amesettle in kwa ile role. Inafaa tu wajue saa hii ni yeye. Yeah, because it's either him ama anaitwa Oliver. But Oliver is much better kwa wale front two because of skillful kidogo, then hayuko very that athletic, unaona, ukicompare na Hilary.
Ama Oliver.
Hilary anaweza enda kidogo, agility yake iko juu kidogo, unaona. So Hilary akitambua yeye ni yeye ako na the team depends on him for creativity, then I think at the end of the day Homeboyz will be good. Ni yeye tu ajue ni yeye yuko sahi, hakuna mtu mwingine, ni yeye.
Biggest elephant in the room, Patrick Matasi was on the bench in their game against Ulinzi Stars. Do you see Patrick Matasi starting against Nairobi City Stars or Masaka bado atashikilia hapo?
I don't see any reason ya kutoa Masaka kwa post side because so far
Matasi ni jina.
Yeah, Matasi is a good goalkeeper.
Na experience na pia ni mzuri.
Experienced, good goalkeeper, but there's something now naweza sema PR wise kuna kitu ina surround saa yenye there's a cloud surrounding him yenye pengine si poa sana, yenye inaweza leta yani yenye akianza pengine fans maybe ama hiyo the mood might change or something like that. So for now me, I think I'm giving Masaka no ahead of Matasi because sijaona era yote ya Masaka.
Na bado hajafungwa tangu aanze, bado
Masaka is also yeah, he's also experienced. Amekuwa na ameitwa kwa Harambee Stars. He shows his ability. He's a good goalkeeper. Very good.
And actually, Masaka was my player of the week.
Yeah, he's a good
Because for me, he's been incredible. I watched the game. Yeah, mi niko Mumias, so clearly game za Homeboyz zikaanza nyumbani. Run, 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 run. Yani away manze kidogo ni TV tu, lakini thank God Azam are here.
Kama ni away ni kwa TV.
At least tuna watch games religiously. Yaani unafuatilia bora game iko live, mi niko live.
Uko pale.
Na kama ni Mumias kaguu tu ama hata ikiwa mbaya nipatia lift, by the way. So Masaka is equally good. And I think his first game niliwatch ilikuwa against, was it against Bidco? Ama ilikuwa ni Bidco.
Kuja hapa.
Yenye second half Bidco wali riot Kakamega Homeboyz, seriously.
Yeah, it was Bidco, yeah.
But Masaka was up to task.
Kuna juu kitu nafanya nakumbuka ni clash na player fulani hapa akaumia.
Hey! Hey!
Ikakuwa ameitisha saba lakini akataka tu aendelee. Hii ni yangu ya kwanza, nataka mimi hamwezi nitoa hapa leo, mimi ndio niko.
Hey, manze.
Hadi akamaliza game, he was impressive in that particular game.
Si ndio?
He's a good goalkeeper. Yeah.
Biggest game. Before tufike biggest game, I want to talk about Kenya Police against Bidco United. Kenya Police, hey, mchezaji wao majuu alicheza, you know?
Timothy Oyande.
Timothy Oyande. I was not privileged to watch the game. Sijui kama uli watch the previous match when he played. If you had a chance to watch, maybe just take her through about whatever he does, how good he is on the ball and maybe off the ball.
Yeah, it's off the ball, nah, not that great. But on the ball, the guy is swift, very swift, and I think release the attacker very fast. Now I think he knows the spaces to hit time. I think to on the counter ama time two ako the ball. He was alikuwa trouble, some kind of trouble. I think he had some Tusker players yellow card. Though in that particular game, Police wali struggle Kukaa na possession because Tusker were all over them. I think tactically, for a good period of the game Tusker were better. Real set up, okay, Real set up team yake better than Police. So Oyande didn't get to be on the ball that much, but the few instances zenye alikuwa anashika ile ball, you could see the class, the technique pale pengine the passing, anaweza glide past pale opponent. So pengine akisettle in, but it is his first time, ndio, the Kenyan So you see, akisettle in, it's going to be, I think, some great player for Police.
The Kenyan Premier League.
So
Okay, so this game, it's a team that is on top of the table against bottom placed Bidco United. Most of the time, hizi game watu sema ni games ngumu sana. Unapata hata ile team yenye iko bottom inaweza pigwa na team yenye iko juu ya table. Do you think Anthony Akhulia and his boys can surprise Kenya Police? Wanaweza washock kama kuwa surprise?
That's I don't I don't, not really far fetched because Bidco drew the last game.
Far-fetched?
Yeah, they were playing against someone, Talanta. Yeah, they drew. They have released some players. Kuna wenye wamesign. There's a player, I think alikuwa top scorer the Governors Cup, Governors, the name imenitoka kidogo. Yeah, alikuwa, I think, Rainbow at some time, then akaenda Kariobangi Legends. Now Akhulia saw him. I think he's some good striker, very able. Na hiyo ni kitu imekuwa inasumbua Bidco. Forward line yao haijakuwa poa sana. I think wamerelease watu, kuna striker walitoa KCB, they joined somebody, pia jina imenipotea, Henry somewhere, jina pia imenipotea pale. So he was reinforcing his forward line because he wasn't scored much. Kuna press alikuwa nayo sometimes, baga alikuwa analalamika forwards wake wafunge, akasema kuna wenye amesign just before the window opened na kuna wenye ataachilia because I think walikuwa wamemdisappoint. So maybe they can bring those changes. Na unajua pia team iko relegation, I think it's a very tough team. It's a tough team to beat. So, and Police, they haven't won the last two games. So unajua kitu kama hiyo inaingia, I think, kwa psychological inaingia kwa wachezaji. Kama umezoea kushinda pale unapiga piga, then you draw and then draw, psychologically inaku affect kidogo. So I don't know, but I want to give this particular fixture a draw, a 1-1 draw.
So Mara Sugar are hosting your lovely